Mimi nitwange hii mtu bwana. Kwani
Tafadhali.
wacha niue hii. Kwani sungoje nitwange hii. Nataka nitoe hasira ya Masai.
Toa.
Eh?
Toa.
Unajua mami.
Unataka nitoe hasira ya Masai?
Tafadhali.
Wewe mtana onya anacheza na nani hivi?
Bro.
Give me, oh, nitakuzingua.
Achana nayo, achana nayo, achana
Kidogo tu bro.
Nitakuzingua.
Bro.
nayo, achana nayo, achana
Nitakuzingua.
Ngoja kwanza bro.
nayo, achana
Hebu
Tuangalie angalau
nayo.
achia, nitakuzingua.
kidogo tu, kidogo tu tuangalie.
No, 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 achana nayo. Like 2 years you are cheating on me, right?
So mimi naweza nikaamini vipi kwamba huko ulikokuwa hujanicheat? Hey, don't touch me.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekutanisha watu wawili ambao kila mtu ana story zake ambazo amepiga kando kando. Huyu ni Michelle ambao huyu hapa ni Lenana mwenyewe. Huyu yule jamaa ambaye tulipiga story naye hivi majuzi akazungumza vile Michelle ana mtoto wake na ndio hivyo bado ni kama anamsepa sepa. So inakuwaje? So leo nimeona kabisa niwalete pamoja wa kila mtu atoe maoni yake tuone inakuwaje, because pia unajua what I want here ni ukweli, ukweli kabisa, na pia sipendi drama. Yani kitu ambacho nahitaji si drama, kitu ambacho nahitaji ni ukweli, alafu kila mtu akuwe na ule moyo mzuri kabisa. Mambo vipi Mamilo?
Niko poa sana.
Ko fresh barida?
Kabisa.
Ko shega?
Kabisa.
Leo naona una smile sana alafu napendeza kinyama kabisa.
Thank you so much.
Ni aje Lenana?
Niko sambamba fresh barida. Hii.
Hata mimi niko fresh unajua je fresh barida ndugu yangu?
Unajua tumekaa town bana. Hii town tumekamata, tumekanyaga hii town. Hii tumetembea sana. Hii.
Okay, so okay, ile story uliniambia majuzi ati Michelle na mtoto wako na hivyo ndo ana wanawake wengine huko nje. Hebu niambie sasa.
Kwa kweli unajua mapenzi ni kitu kingine inakuanga very unique. Na mwanaume akipata mwanaume anatoa machozi juu ya mwanamke, ujue kweli si urahisi hivyo. Enyewe huu mrembo huyu. Hii mrembo wangu, acha nimuite bibi yangu, mke wangu wa ndoa.
Yako?
Acha nimuite mpenzi. So ilikuwa tu hali ya kawaida hapo nyumbani, tukasosana kidogo mambo ya mtoto. Unajua hiyo time wakati alitaka kwenda huko ng'ambo. Alisema anataka kupanda helicopter. Asema anataka kupanda helicopter. So tukasosana kidogo, akaniambia nilee mtoto, lakini hiyo time kweli sikuwa na kazi. Sikuwa na kazi. Akasema, oh, utakaa na mtoto, oh, ya namna gani? Sasa nikamwambia, kwani mtoto atakula jiwe? Sasa hapo ndio ukorofishani kakuja kidogo.
Na sasa nikuulize, ulikuwa unataka ukae na mtoto ndiye akule nini?
Kaa hapa ndo ukimuuliza, kaa hapa ndo at least uonekane kwenye kamera.
Sasa kweli
Ulikuwa unataka ubaki na yeye ndiye akule nini? Uko na kazi, mimi mwenyewe sina kazi, mama yangu ndiye alikuwa anatulisha hadi kwa nyumba. Unasikia? So hakuna vile ningekuachia mtoto. Mimi nilitoka kwenda Saudi kutafuta vile ndani ya mtoto wangu.
unajua mwanaume anajikasanga mali anaweza.
Anajikaza na tukiwa na wewe hakuna kitu ulikuwa unafanya. Unatoka asubuhi unaenda unazunguka unarudi kwa nyumba mikono mbili. Tukule nini? Kwa nyumba kwenyewe hakuna amani, kila wakati ni kupigana. Mimi singeweza, niliamua kutoka.
Bana, hapo kwa kutwangana, unasema uongo.
Hapana. Hapana kudanganya, saizi kubali.
Lakini kweli mpenzi, kuna siku nimewahi kutwanga.
Mara mingi sana.
Sasa anasema uongo. Kweli hii mtu sijai twanga huyu mrembo. Angalia vile mtoto kweli ni mrembo.
Mnaona hii rungu amebeba ndio ilikuwanga ni kama ni breakfast, lunch, supper. Kazi yake ni kushinda amenipiga kwa nyumba, sina amani. Mimi nikaamua kutoka niende Gulf nitafute mtoto wangu maisha.
Okay, mtoto ulimchukua wapi kwani? Na mbona hujaisema una mtoto? Au wengine Shaimasta anajua una mtoto?
Shaimaster, yes, anajua niko na mtoto.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Sasa wewe unatakaje ndugu yangu? Sasa unajua mimi ni kitu ambacho unatakaje?
Mimi kitu amenileta hapa sababu nimechunguza kwamba nimechunguza mambo, nikaona hii mtu, hii mrembo ako na mtu mwingine anamtumia pesa. Na ukiangalia kweli mimi kama Masai mwenyewe hata shilingi ya hii mtu sijai kula hata siku moja.
Na kutumia aje shilingi, na kutumia aje pesa? Wewe mwenyewe umeniachia mtoto kutoka akwe mwezi mmoja. Ni mimi akule, aoge, avae, nilisha mpaka mama yangu nyumbani. Wewe mwenyewe uko hapo, kazi yako ni kuzunguka. Shilingi gani ulitaka utumiwe?
Sasa nikuulize, hiyo gunia unatumianga pesa, kuna mali inahusika na mtoto?
Haihusiki, lakini namtumia juu nampenda.
Kwa hivyo sasa hiyo wapenda Masai.
Wewe nilikuwa nakupenda, lakini mateso uliyonipitishia walai saizi hata sina haja.
Ndugu yangu, acha nikuulize kitu moja. Wewe uko na mwanamke kwa nyumba, si ndio? Mwanamke ameleta kichwa hapo kwa nyumba. Wewe kama mwanaume unafanyaje?
Kichwa kama alikuwa anafanya nini? Ama ni kichwa gani hiyo?
Kuna wakati mwingine mwanamke analetanga kichwa ngumu, unaona? Sasa mi ile time ndio kunyorosha kidogo, yani kuweka line.
Oh,
Anasema ati nilikuwa na mtwanga. Sasa na mtwanga aje? Na wakati yenyewe kunyorosha mwanamke ni kitu ya kawaida kwa jamii.
Kitu ya kawaida.
Kwanza unajua sisi kama jamii ya Masai, mwanamke hafai kuleta mdomo kwa nyumba. Unaona?
Sikiza, kitu ya kawaida unanipiga mimi, hujanitolea hata mahari. Mwenyewe unaambianga watu vile uko na ng'ombe mingi nini. Mahari peke yake hujaipeleka kwetu. Unanipiga, uko una any authority ya kunipiga mimi juu hata kwetu kwenye hujui. Hujaifika hata nyumbani.
Umaye soma kwamba unataka naenda kwenu.
We, mimi na wewe nani nafa ukiniambia unanipenda.
Mimi sijui kwenu, mimi sijui kwenu.
Hujui kwetu, hujui.
Ungesema ya kwamba, ungesema Lenana, nataka upange kwamba
Sikiza. Wewe ndio mimi ndio mwanaume kwa nyumba, unaniambia wewe ni bwana yangu, sikatai. Mimi na wewe nani mwanaume kwa nyumba? Inafaa uniambie Michelle, nataka tujipange twende kwenyu.
najua mimi ndio kidume.
Si mimi nitoke ni kwa
Mimi ndio kidume hapo.
Sasa nikuulize, ngoja kidogo niulize.
nianze kukupanga. Sikia huyu.
So mlikuwa mmeoana ama inakuwaje? Sababu sijaelewa. Mlikuwa mmeoana ndio hivyo mkakuja mkapata mtoto ama mtoto alikuwa kibahati mbaya?
Mtoto hakujingi bahati mbaya. Mtoto alikuja kwa hiari. Sasa niyo mwenyewe alikuja kuniambia, "Ai baby, niko na mtoto, niko na mwempa." Ai, sasa Masai hapo nikafurahia. Ai.
Ukafurahi na umeshindwa hata kulea.
Sasa ulifurahi.
Unafurahi na hata mwenyewe kulea huwezi.
Nilifurahi aja. Nilifurahi sana nikamwambia, "Hoi, sasa tumeanza kutengeneza jamii hapo sasa." Hai. Sasa man the father of one. Kesikie ni Kisungu. Aja mimi nilienda shule. Hiyo ni Kisungu. Sasa nikamwambia sasa yani in short tusienda mbali. Mimi kitu imenileta hapa nilikuwa nataka tu hii na mwanamke anipatie mtoto na kila mtu na kila mtu ajipange.
Hakuna mtoto unapewa. Baba, sikiza. Hakuna mtoto unapewa. Nimelea mtoto kutoka kwa mwezi mmoja. Saizi mtoto ako miaka 4. Nimemlea, saizi anasoma, hujui anakula nini, school fees huwezi provide.
Unajua
Ho, si hata mtoto akiwa mgonjwa ukiambiwa uko hapo hivyo kama wewe si daktari lakini ulizaa.
mimi si daktari, mimi si daktari.
Na vile ulizaa ulikuwa una expect nini? Sasa sikiza hapa bro, hakuna mtoto unapata. Nataka unisikize na unisikize kwa makini. Mtoto nitalea vile nimelea hizo miaka 4. Unanisikiza? Nimemlea kutoka akwe mdogo, saizi mtoto anasoma. Hakuna mtoto unapewa.
Sikiliza, sikiliza.
Hakuna kusikiza nasikiza, nimekwambia.
Kama hii si mkate hii.
Hakuna mtoto nakupatia. Nimezoea juu uliishi kunipiga naye.
Bro, tafadhali. Okay.
Hii si mkate, hii si mkate.
Unasikia? Nimezoea. So nakwambia
Hii kwa Kimasai na twangbar. Unajua mimi ni mtoto wa Suleia. Unajua mjukuu wa Lamai.
sitaki kujua ukwe hata wa Uhuru, ukwe hata wa Ruto, sitaki kujua. Kitu iko hapa ni mtoto wangu humuoni na hata macho ulimwona akiwa mwezi mmoja. Sasa sijui saizi unapiga juu hata akiwa hapa.
Sasa najua alikamata sura ya Lenana yenyewe.
Sikiza. Hata juu hata tukileta Lamonike, tukileta huyo mtoto hata hamjui, hata mkimuuliza anakaa aje, ni mfupi, ni mrefu, ni mweusi, hajui.
Unaweza
Sikiza bro, hakuna mtoto unapewa.
nikuulize, wewe si ni ndume? Wewe najua hujapata mtoto, lakini iko siku utapata mtoto. Wewe hata ukiacha mtoto wako akiwa na siku moja, unaweza pata mtoto wako kweli?
Okay, so unajua yeye anasema ulimkataa ndio maana hawezi kupatia mtoto wako. So we bro, msimamo wako ni gani? So kitu ambacho unahitaji ni mtoto na huu muda wote ambao umekaa kando na mtoto wako. So haukuwa una feel vibaya ama mlikuwa mnaongea na mamake?
Ai, nilikuwa nasikia vibaya. Sasa unajua shida ni ile mali alipeleka mtoto ya sijui kwa unajua alipeleka kwa mama yake huko. Sasa
Huwezi jua kwa sababu haujawahi kuwa concern. Unaona? Huwezi jua kwa wapi.
nilikuwa na mpango.
Ulikuwa na mpango gani kutoka miaka 4 hizo zote? Hata wakati nimekuwa Gulf ungekuwa mwanaume wa akili. Sikiza, hata kujifanya sikiza, hakuna mpango uko naye juu hizo miaka 4, miaka 2 nimekaa Gulf, ungekuwa umetembea umetafuta hata marafiki zangu, unajua mpaka dada yangu.
Unajua kuna mipango, kuna mipango.
Kwa nini hujaimpigia simu kamwambia nataka unipeleke kwenyu, unipeleke mahari ama nichukue mtoto wangu? Miaka 2 saa hizi ndio unatoka huko pepe, hakuna mtoto unapewa.
Okay, nikuulize.
Dadako.
Sasa wewe unahitaji, ngoja nikuulize Lenana. Lenana, wewe unahitaji mtoto ama unataka mrudiane na yeye mkae na mtoto pamoja?
Unajua sasa hapo, sasa hapo ndio maana kuongea kama kidume.
Mimi nikurudie wewe.
Muongea kama kidume. Kweli unaona huyu mtoto kweli hii morampo kusema tu mbele ya Mwenyezi Mungu, hata Mungu anajua kwamba kweli napenda umrampo.
Hata sema hata nyuma. Unapenda nani?
Sasa kimi nilikuwa nataka ya kwamba
Ungekuwa sikiza bro, sikiza hapa. Ungekuwa unanipenda wakati nilienda Gulf ungenikataza nisiende. Tungeng'ang'ana. Wewe kazi yako ni kunipiga. Saizi unaniambia hapo unanipenda, hata kwa ndoto hunioni.
kweli kweli ile mapenzi Masai alikuwa anakupatia ukilia kwa nyumba. Haye Masai sitai, haye Masai sitai kuacha. Yaani yote umesahau.
Si hiyo wakati, lakini saizi tuko nchi zingine. Siwezi na hata sikupendi ngo.
Baby, baby, wacha tu cool down.
Baby don't baby me oh.
Wacha tu cool down. Unaona, wacha tu cool down. Unajua mwanaume anafanyaga makosa. Unaona? Kweli makosa nimekubali. Mi ni kama mi ni dume ya kidume ya kwa nyumba. Sasa kenye mimi nilikuwa nataka kweli tukue na mtoto wetu kwa nyumba. Na ikiwezekana Ikiwezekana turudiane na huyo mrembo.
Siwezi rudiana na wewe. Unasikia? Kitu ya kwanza umenipunish for good 4 years, bro.
Nimekuomba.
Good 4 years.
Lakini sasa
Saizi wakati umeona kwa mtandao mtu nilikuwa napenda nikimtumia pesa ndio inakuuma, unakuja hapo unataka kurudiana. Sikiza bro, mimi na wewe it's a no go zone. Na mtoto wangu utamuonea sijui ni Viusasa, sijui ni KTN, sijui ni Citizen, no day.
Okay, Mamilo.
Mark my words, no day.
Okay. So okay, yeye mwenyewe okay.
usianza hapo.
Nikuulize Lenana. Wewe unahitaji kumuona mtoto tu ama unahitaji kukaa na mtoto? Mamilo, mbona unakuwa zile za
Mtoto nataka kuona mtoto na pia nataka kukaa na mtoto sababu ni damu yangu.
Ni damu yako.
So umtaki Michelle?
Michelle pia nikimtaka atakike tutakaa na yeye, bora atakike. Unajua unaweza taka kitu ambaye
Bora ataki, so unamaanisha. So in short yani au umtaki.
unajua unaweza taka mtu labda atakikani. Mwenyewe hajitaki.
Hata huyo mtoto unataka hayuko. Mimi kwanza ndio sikutaki, na mtoto wangu hayuko mahali, hakuna mahali anaenda na hutawahi muona.
Mbona usimruhusu aone mtoto wake because pia ni damu yake?
Siwezi mruhusu Lamonike, nimelea mtoto wangu kwa shida tangu akwe mdogo. Nimelala, kuna siku hata nakumbuka alinifukuza kwa nyumba nikalala kwa mtaro nje na mtoto.
Juu ya kiburi yako huyo, juu ya kiburi.
Kiburi yako mtoto wako, hata ungeniambia mimi nitoke juu mimi si damu yenyu, lakini ubaki na mtoto wako. Mtoto wako saa hizo akaanza kuwa mgonjwa, mimi ndio tena nianze kutafuta, nilimie watu nikutibie mtoto. Saa hizi ndio unatoka huko mtoto wangu. Bro, sikiza, hakuna mahali unamuona na hutawahi muona na hata hutaiweka macho.
Sasa naomba kitu moja. Unajua mwanaume akijiongelecha ama akijibonka.
Akijibonga.
Acha nitumia sasa lugha ya town, akijibonka. Kibonka. Unajua mimi naomba kitu moja tu kwa huyu mrembo kama itawezekana. At least hata nione mtoto. Nione tu mtoto na macho.
Hayuko.
Nione tu. Hata kama hutaki nikae na mtoto.
Ungekuwa unamlea hata sukari kilo moja, hata kilo kuota peke yake ni hujai tu hata nunua ukafikiria anaweza kula.
Lakini unajua sasa sahi ni mapata kazi.
Ama unaosikiza, unadhania mtoto ni robot anawekwa hapa anasetiwa na remote.
Sahi unajua
Mtoto anahisi njaa, mtoto anataka kusoma, mtoto anataka kuvaa.
sahi nafanya kazi, sahi nafanya kazi kwa muhindi.
Saizi sikiza, ufanye kazi kwa muhindi.
Hebu patiana nafasi kila mtu aongee moja moja tafadhali ndo tuelewane maana we
Sikiza, ufanye kazi kwa muhindi, ufanye kazi wapi, I don't care. Saizi kitu najua, I have my son na nitamlea vile nimezoea. Sawa? In fact, for your information, nishamnunulia shamba na nimetairi.
Sasa haya hapo sababu gaya. Hapo kamata tano, kamata kwanza hapa kwa rungu.
So, hakuna mahali unaona.
Haya.
Unasikia?
so ni
Hakuna mahali utamuona mtoto wangu nishampanga. And for your information bro, kanyagisha juu like sikutaki tena kwa maisha yangu kabisa.
Naomba tu kwa heshima ya huyu rafiki yangu.
Endelea kuona.
Naomba tu hata nione mtoto hata kama ni dakika 2. At least nione ndio damu yangu hapo inatembea hapo.
Hata sekunde. Hata sekunde. Hata sekunde hakuna.
bro, Lenana.
Yes.
So Michelle, unaona vile mimi nimejitahidi sana, umefuatilia vile ulivyokuwa unachitiwa nini nini. Nda mbona usiwe na moyo wa rahisi, mketi chini na Lenana msungumze, muelewane, maana mtoto pia anawahitaji nyote wawili.
Angekuwa mtu mzuri, angekuwa ule mtu wa kusema labda akwe anisaidie. Sitaki support kubwa, like hata soo moja peke yake I will appreciate. Lakini mwanaume yako hapo anapata saizi, anakwambia anafanya kazi kwa muhindi. Tangu apate hiyo kazi hajaifikiria kwa na mtoto.
Na huwa mnaongea labda venye ulikuwa Saudi Arabia, maana umekuwa Saudi Arabia miaka 2. So mlikuwa mmeachana miaka 4 iliyopita because ulisema ni mwaka moja mwezi ulimuliachana mtoto akiwa mwezi mmoja ukaenda. So ulienda nyumbani hiyo miaka 2 alafu ukarudi ukaenda Saudia.
Yeah, nilikaa nyumbani miezi 2 nikilea mtoto, miaka 2 I mean, nikilea mtoto wangu hadi alipofika 2 years ndio juu nilikuwa nimeapply before kwenda Saudi. Vile alianza kunitesa nikasema hapana, I have to like open up my mind. So nilipotafuta hizo vitu zote, visa nini nini, mtoto
Okay, my point is I don't want to all those strong stories. Nimekuuliza. So umekaa, yani in short ulikaa miaka 2 nyumbani alafu ndo mtoto akiwa miaka 2 ndo kaenda nyumbani.
yeah, that is it.
Okay, so bro, inakuwaje ndugu yangu? So mimi nahitaji kitu ambacho nahitaji mkae pamoja karibu, mpige so yani mketi chini bro. Unajua mimi sitaki msolve kitu mkiwa mna zile hasira, unaelewa?
Yeah, ndio naelewa. Sasa unajua kweli kukaa chini kama wazazi, wazazi ya mtoto ambaye amezaliwa kwa hiari, na kwa kweli kukaa chini ni kitu ya maana sana, lakini sasa shida, unajaribu kuangalia mtu mnaweza kaa naye chini, huyu anaweza kaa chini mzungumze huyu kweli
Na hata siwezi, hiyo muda ndio sina.
eh?
Sina huo muda.
Sasa wewe Mamilo, hiyo mbona hutaki mketi chini angalau mpige story yani, muelewane. At least yani ile hali ya kuketi chini mzungumze, kila kitu msolve in a good way because pia wewe mwenyewe
Yes, namna hivyo sasa. Tukae chini kama wazazi wa mtoto.
Mnakaa na nani? Mimi nikae na wewe chini? In my dreams siwezi.
Bibi nikueleza aje ile time ulisemanga hakila nana sitawahi kuacha kwa maisha yangu. Sasa wewe ndio sasa ndio unazungumza hivi.
Hata sina muda wako, acha hata kuzungumza, hata muda hata saizi in fact you are just wasting my time because I have a lot to do. Sina muda na hata in fact unanipotezea muda kabisa. Enda.
Sasa huyu naweza mfanyaje? Juu sasa nikisema nimupee kitu wangu huyu ni mtu wangu.
Unatuonga nani kwanza? Mimi. Hujanitolea mahari.
Okay, sitaki mambo na kutuangana kabisa. Kitu ambacho nahitaji tafadhali ni muelewane kwa uzuri pia because mtoto ni damu yenu.
Sasa mtu najaribu kumuelewa, aeleweki sasa mtu anaeleweka aje? Mimi nimejaribu kumuelewa kama ndume ya boma. Unajua sisi kwa Masai, unajua kuna ndugu yangu mkubwa anajiitanga Alexandra Josephat. Hii inakuanga kwa TV sana sana hii. Alafu kuna ingine anajiitanga la matope. Hii na sana hiyo sound anakamata mjomba kwa mgongo. Huyu ndiye alikuwa ananiambia na ulikuwanga na mrembo aliendanga wapi? Sasa nikashindwa kujieleza kama kwa familia. Unajua kwa kusema sisi kama jamii ya Masai kusema umeachilia bibi ameenda nje ya nchi. Hailetangi picha mzuri. Sasa nilikuwa na wapicha picha. Yes, sikuwa nataka kuona.
Sasa ulikuwa unawaficha kuambia nini?
Ha, nilikuwa nawaambianga tu hako area, hako area. Sasa la nchi kutaka wakam yako tu area.
Area gani?
Hii. Sasa kweli mimi ni ndume. Na nimejieleza kama ndume. Tafadhali.
Umejieleza, lakini ilikuwa unasikia ilikuwa inatokea huku, ilikuwa inaingia huku ikitoka huko. Imefika huko.
Sasa wewe unaona tufanyaje?
Okay, sasa wewe mwenyewe unahitaji mtoto na wewe mtoto mwenyewe ulimtelekeza na yeye anasema kabisa uko tayari kulea mtoto wako kwa sababu pia hicho ndio kitu ambacho kitakuwa cha muhimu zaidi.
Sasa hii hata akitaka nimpeleke boarding, niko tayari kupeleka boarding.
Hakuna boarding unampeleka, usikia akifika 18 years kumkuja umpeleke hiyo boarding unataka, lakini for now he is mine na nitamlea na nitamfanyia chochote kila anataka. In fact anasoma shule mzuri.
Lakini hata mimi niko na haki kama mzazi, niko na haki kama mzazi kulea mtoto wangu.
So hiyo boarding yako jipeleke ukajisomeshe kwanza. Jipeleke kwanza ukasome ndio ukujie mtoto wangu. Akifika 18 years you have a, you like niko na right ya kupatia, lakini kwa saizi hakuna na sikupatii.
Okay, tafadhali unajua the only thing I want here ni maelewano. Na naona kabisa tukiendelea hivi hatuwezi elewana. Wewe mwenyewe unajua kabisa ana mpenzi mwingine ambaye anaitwa Shy Master.
Si mupenzi, hiyo ni gunia ya binadamu. Hiyo si mupenzi. Mupenzi ni hapa Masai. Tepeleke na mtoto wa malototo. Hiyo ingine ni gunia tu, hata hakuna mtu hapo.
Hata kumuita gunia juu ni mwanaume kama hata amekushinda mara 100.
Wewe hiyo gunia inaweza shinda Masai.
Mara 100. Hata kama amekula pesa zangu but nilikuwa nampatia kutoka ndani ya roho yangu juu nilimpenda. Sikuwa nakupatia juu si uliniacha, ungeniacha na mtoto wangu niteseke, labda ningesema hapana nikusaidie, lakini mwenyewe hata jiangalia hata viatu huna.
Sasa unatumia gunia pesa inaenda kutembea na wanawake wengine. Wewe kweli uko na akili?
Nilikuwa namtumia juu nampenda, lakini juu sasa saizi nimejua ukweli, hata simpendi na sikutaki na simtaki yeye.
Hai.
Endeni mkatembeze.
Sasa kati ya hiyo gunia na Masai unataka nani?
Hakuna mtu nataka, niko sawa.
Ai, hata mimi sina hata kitu ya kusema hapo.
Sasa wewe unasema bro una kitu ya kusema kabisa. So bro unajua okay fine. Mimi kwa upande wangu mimi kitu ambacho nahitaji sitaki hizo hasira zenyu nyote. Unajua huyu anaongea kwa sauti ya juu, huyu anaongea kwa sauti ya juu. Mpaka sasa sielewi inakuwaje. Unaelewa? Lenana, unahitaji mtoto wako. Michelle, pia huyu anahitaji mtoto wake because pia of course hajai kushughulikia ni sawa, lakini pia anahitaji kuona mtoto wake.
Siwezi mpatia mtoto wangu kitu ya kwanza, hata kumuona peke yake ndio aezi, unaona? Kwa sababu angekuwa ule mwanaume mwenye anajituma aseme niko na mtoto mahali, ingekuwa afadhali. Kitu cha pili hajaifika hata kwetu. So wazazi wangu ambao wamelea mtoto wangu, hakuna vile wataniruhusu from nowhere ati nichukue mtoto nimlete. It's a no go zone. Of which hata siwezi jieleza. Juu hata mwenyewe hawamjui, wanajua tu niko na mtoto na wanalea, ambapo hata baba yake mwenyewe hawamjui, wanasikia tu ni Masai, Masai, Masai.
Wewe unajua acha kuniongelesha hivyo. We, unajua hii simu kate.
Acha.
Hii inaitwanga lungu ya Lenana. Hii we, nitakubomoa wewe. Hii mtoto, unajua anacheza na nani wewe?
Kupigana sasa ndio. Kupigana ndio sitaki. Kupigana sasa ndio sitaki.
Unataka kupishana na ndume?
Kuja.
Eh?
Jilete.
Kupigana nao sitaki.
Unataka nitoe hasira ya Masai?
Toa.
Eh?
Toa.
Unajua mami.
Unataka nitoe hasira ya Masai?
Tafadhali.
Wewe mtara onya anacheza na nani hivi? Hizo acha nitwange hii. Wacha nitwange, acha nitwange kitu Aya, ala.
Huwezi kumpiga bro. Tafadhali.
Unaletea mtoto ama itakuja
Sileti.
Tafadhali.
Sileti.
Unajua sitaki, what I want, I don't want ni drama tafadhali. Sitaki drama kabisa. Kitu ambacho mimi najaribu kuavoid hapa ni drama. Drama, drama sitaki.
Acha mimi nitwange hii mtu bana.
Kwani
Tafadhali.
wacha niue hii. Kwani si ungoje nitwange hii bana.
Hebu toka hapa Mamilo. Sasa unajua wewe una hasira.
Mimi nitatwanga. Mimi si ati nachezanga na vitu mara mbili.
Tafadhali.
Hii nataka natwanga hii. Ala. Nipatie nafasi, nipatie nafasi nitwange hii.
Tafadhali.
Ai.
Unajua kitu ambacho sitaki ni kupigana ama ni nini?
Eh?
Ndugu yangu.
Unajua mwanamke akikutekeleza anakudharau kwa nyumba. Na hivyo ndio alikuanga hata kabla aenda huko majuu. Hivyo ndio alikuanga kitambo. Sasa huyu amezoea rungu. Amezoea rungu. Amezoea rungu. Na anatwanga. Alafu kuna hii gunia inatumiwanga pesa na hii mtu. Hiyo nataka natafuta pole pole tu kimasai, pole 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 ndakamata.
Okay, mimi unajua kitu ambacho nahitaji ni mtoto wako, si kweli?
Eh?
Na unajua sasa ukija kwanza na hasira mimi mwenyewe nitasema okay, wacha ishi hapo because unajua mimi kitu ambacho sitaki ni drama, kukimbizana na watu pale na pale, kitu ambacho sijapenda. Unaelewa?
Unajua kama kuna mtu anakuanga na hekima na busara ni mimi. Sipende drama sana, lakini unajua mwanamke akikufika hapa hata kama wewe utafanya aje?
Okay, ndio nakwambia. So the only thing ni labda niwatafuta siku nyingine, labda hiyo time Michelle ametulia, wewe pia umetulia, upate mtoto wako muongeleshane. Wewe mbona hujafika nyumbani kwake?
Hajawahi nipeleka. Lakini nilikuwa na mpango. Yeah. Unajua mwanaume anakuanga anapanga pole pole, unatafuta saving kidogo unaweka mahali, tafuta ingine unaweka mahali. Hasa ile siku unasema unapiga simu tuatonga surprise. Naambia bibi leo nataka nikupeleke tutembee kwenu kidogo tuone.
Oh, lakini yeye mwenyewe anasema hukuwa na pesa kabisa ya kumnini mtoto.
Unajua kuna vitu zingine waweza ambia mwanamke kila kitu. Kuna vitu zingine kwanza unajifanya mjinga, alafu ndiye aone ai mtu anakaa na lakini siku namshtua kidogo hivi. Ah, anasema kumbe nilikuwa na ndume kwa nyumba.
Okay, mimi kitu ambacho nahitaji labda wakati mwingine ukiwa umetulia, yeye akiwa ametulia, ni watafute mketi chini mpige story. That's what I want for now bro. Sawa sawa Lena.
Haina shida. Hapo hapo iko sawa.
Anyway. Sawa, acha kidogo basi nipige, nitakuongelesha. So maze, Lenana amekasirika, Michelle amekasirika, amepita njia ya nyuma, ameenda sijui wapi. Sikutaka nimfuate sana because Masai alikuwa amekasirika mbaya, imekasirika, unaelewa? Anyway, mimi nitazidi kufuatilia mazee nione inakuaje cause we hii mambo yashaanza kuchemuka, mambo yashaanza kuwa moto zaidi. Bye bye, till next time. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mbadi kabisa, Sentafa mwenyewe. Bye bye, till next time.